Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union, lakini tunasema ni kati ya Coastal Union dhidi ya Yanga kutokana na Coast kuwa nyumbani, ambapo mchezo huo utakuwa mchezo wa kibabe mara baada ya matokeo ya timu hizo zote mbili kuweza kulingana katika mchezo wa fainali ya kombe la FA ambayo lilifanyika huko na Yanga kuibuka na ubingwa kwa mikwaju ya penalti. Kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuanza leo katika mchezo huo ni pamoja na Diarra Djigui, lakini pia kuna taarifa za nyota huyo kukosekana, hivyo nafasi yake inachukuliwa na Abu Twalibu Msheri, huku beki wa kulia akiwa Juma Shabani. Kwa upande wa beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala, beki namba 4 na namba 5 Yannick Bangala Litombo pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa upande wa Joyce Lomalisa Mutambala katika mchezo uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa ufunguzi dhidi ya Polisi Tanzania, alionekana kucheza vyema katika nafasi ya beki wa kushoto, hivyo hata leo pia anatarajiwa kuanza, japokuwa Kibwana Shomari anaweza pia kuanza katika mchezo huo. Kwa upande wa mabeki wa kati, Yannick Bangala Litombo katika mchezo uliopita hakuwa katika sehemu ya mchezo na hakucheza, lakini safari hii anarejea akimpisha akichukua nafasi ya Dickson Job. Hivyo Bakari Nondo Mwamnyeto atadabo sambamba na Yannick Bangala Litombo. Kwa upande wa viungo wa kati, Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum wanatarajiwa kuanza kama namba 6 na namba 8, huku namba 7 na namba 11 Bernard Morrison pamoja na yeye Jesus Duka Peli Morocco wanatarajiwa kuanza katika mapande wa mawinga wa kushoto na kulia. Namba 10 kama kawaida ni Stephane Aziz Ki, huku namba 9 akiwa ni Fiston Kalala Mayele. Wachezaji wa akiba ni pamoja na Faridi Musa, lakini bila kuwasahau wachezaji wengine kama Dennis Nkane, lakini pia Eric Johora pia anaweza kuwa katika sehemu ya wachezaji wa akiba. Hiyo ni kulingana na golikipa Diarra Djigui kuwa na majeraha na hawezi kuwepo katika sehemu ya mchezo, bila kusahau wachezaji wengine kama Heritier Ebeneza Makambo, lakini pia mchezaji kama Zawadi Mauya wanakuwa katika eneo la wachezaji wale wa akiba au tunaita substitution.